Kukutana kwetu hapa ni kukumbushana na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo mnazipitia, ambazo na sisi kama jeshi la polisi tunaofanya kazi na nyinyi kila siku tumeziona, tuone namna bora ya kuzitatua. Nyinyi madereva wa magari haya ya watalii ni watu wa thamani sana, nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye nchi yetu. Mnapofanya kazi zenu, mjue nafasi yenu iliyokuwa kubwa kwenye nchi yetu, kwenye kuitangaza nchi yetu, kwenye kuwafanya wageni wetu waone usalama tuliokuwa nao hapa kwetu kwenye barabara zetu. Na swala hili la usalama linawafanya wao kuwa mabalozi kwa wengine na kuambiana uzuri wa usafiri unaotolewa pale Arusha tunapokwenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo Tanzania. Tuzingatie uendeshaji wa kufuata sheria na kanuni. Tutaondokana na ajali za hapa na pale zisizo za msingi kwa kufuata sheria, kwa kukosoana, kuelimishana, kufahamishana.
Semina hii ya leo ambayo imekuja rasmi kwa kundi kubwa la waongoza watalii Tanzania, kuanzia asubuhi tumekuwa na waongoza watalii takriban 800, na faida kubwa ambayo tumeiona kwenye haya mafunzo ni kwamba tumekumbushwa wajibu wetu wa kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini la pili tumekumbushwa kwamba tunapaswa kutii kanuni zote za barabara ambazo zimewekwa barabarani kama alama zinazoonyesha kwamba hapa unapaswa kupita na hapa hupaswi kupita, lakini na kuzingatia mwendo ambao ni wa kawaida ambao hauwezi kusababisha ajali.
Nimepata mafunzo mazuri sana kutoka kwa matrafiki wetu waliokuja kutufundisha hapa, hasa kwa kuendesha gari kwa kujihami. Usiendeshe gari kwa sifa, kushindana na magari. Sasa hivi magari yamekuja spidi aina tofauti tofauti. Vijana wanapenda sana kukimbia na magari, lakini si vizuri kwa sababu sasa tuendeshe kwa kujihami. Kujihami kunasaidia kujenga sifa ya nchi yetu. Kwa hiyo ukiendesha kwa utaratibu na mgeni atasikia yuko amani, kwa sababu kitoka kule ana stress zake, anataka kuja kutuliza stress zake hapa. Hasa ukija ukimpatisha stress nyingine, ndio unafika kwenye hoteli anakuambia badilishie dereva, simhitaji dereva huyu, maana umeshafanya makosa tayari. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tuendeshe kwa kufuata nini utaratibu wa barabara zinavyotuongoza na jinsi viongozi wetu wanavyotuongoza.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.